Bishaiin min alkhawf, tutakutieni hofu. ALHABIBY ametiwa hofu saizi alfajiri yaje watu wanapiga nondo. Sasa wanapiga nondo bwana. Wala nabluwannakum, lazima tukutieni nyie shida, tukutieni nyie, tukutieni matatizo, tukutieni tieni misukosuko, bishaiin min alkhawf, bwana tukujizeni hofu bwana. Mwanzo kusema bwana Allah Allah Allah. Bwana wanapiga nondo, sisi msikiti tumwachie ALHABIBY Umar. Lakini katika wapigaji nondo hakuna hata mmoja aliyekuja msikitini na akatoka akapigwa nondo. Kwa Allah atakutia misukosuko tu msiswali alfajiri. Isha na tarawih tuziache. Si ndio hivyo? Hofu hizi tunatiwa. Lakini kwanzia tumeanza kuswali tarawih leo ngapi? Ya 4 tunaenda. Wote wanaotoka hapa waswali wa tarawih wanaenda wanafika nyumbani masalama. Alhamdulillah. Wanaokuja asubuhi na wenyewe basi, wanaokuja asubuhi hapo ni wachache, lakini wanaopigwa nondo wengine, wewe vaa kanzu yako bana, shika tasbihi lako. Kama unaona tasbihi kama ulipotoka kule, chukua tasbihi ipo mbele hapo. Ukitoka kwa ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala sema wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, khofu, waljui, na njaa. Na hapo bwana mtu wao kukamata kwenye njaa hapo Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala tutakutieni misukosuko na njaa, tutakutieni misukosuko. Hiyo inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wala nabluwannakum, lazima tukutieni misukosuko. Sheikh, njaa hizi zinafanya watu wanabeti Sheikh, si ndio hivyo? Njaa zinafanya wadada wanajiuza vile, njaa Sheikh, njaa hizi, njaa zinafanya Sheikh unasongesha. Umekaa hapa sana hapo tangia asubuhi imefika saa 1 ya sala, kwa nalalia mimi. Ngoja nisongeshe tu nitatubia. Kumbe Allah amekupa mtihani akakulipe pepo. Sasa wewe mtihani kanjaa siku moja kwa jiani utaweza? Kwa hiyo na njaa, afu wanakisi min al-amwali, na uchache wa mali. Sio je? Allah subhanahu wa ta'ala atakutieni misukosuko ya uchache wa mali. Mtakuwa hamna mali nyie. Maskini alhamdulillah. Na hii kuna ndugu yangu mmoja ilimpaga ibra. Sawa? Ibra yake alipata hivi. Yule bwana yeye alikuwa na kikazi chake alhamdulillah. Kwa kipindi kile, kwa sababu alikuwa ninalie hela alikuwa anapata ilikuwa inamkizi. Akakuwa aswali. Sasa siku moja akaenda kijijini kutembea Tanga huko. Akafika kule akakuta kuna jamaa kupata buku tu ni kazi. Hajawahi kumwacha Mungu hata mara moja. Lakini ile 1000 tu kupata ni kazi. Akatoka akamuuliza shekhe, vipi? Anambia bana, mimi Allah kwa neema alizonipa ni macho, silipii kodi, kwa nini simshukuru? Sasa akasema, sasa kama huyu bwana hizi neema alizopewa na mimi ndo ninazo, lakini tena mimi Allah kanipa neema zaidi, sasa kwa nini ndo siswali? Kwa hiyo wanaqsi min al-amwali, na uchache wa mali, wal anfus, na nafsi hizi, wathamarati, na matunda, wabashiri sabirin, lakini wape bishara njema watu wenye kufanya subra. Hapo aya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni surati al-Baqara. Katika surati Zumar aya nambari 10 Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa watu wenye kufanya subra ujira wao pasina hesabu. Mtu mwenye kufanya subra, Sheikh. Yaani tunaposema pasina hesabu lazima tueleweke, Sheikh. Pasina hesabu mtu ukasema trilioni 10, sishahesabika hiyo? Maana pasina hesabu ni zaidi ya trilioni 10. Allah ndo anasema anawapa ujira watu wenye kufanya subra pasina hesabu. Na ndio maana wafungaji Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia pepo yao kabisa inaitwa Rayyan ya wafungaji. Unajua mfungaji anakuwa na subra, Sheikh. Hata ukimtukana sana nimefunga. Na najua kabisa na matusi. Subira ile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha. Anajua kabisa mimi na matusi, lakini sasa jamaa ayo mtu anasema nimefunga mimi, nimefunga mimi. Hata kama kuna watu tunafahamu mizaa, kuna mizaa mingine. Lakini sasa ndio maana ule ina malipo sana ile somo, sio? Kumbe na yenyewe kwa sababu ndani yake kunapatikana nini? Na subra.
Subira tena kwa somo shehe. Una hela yako alhamdulillah, chakula kile pale, lakini unajizuia kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una nguvu zako alhamdulillah, mwanaume Allah akakataza kufanya jimai na mke wako, inabidi ufanye subra mpaka jua litakapo, kwa maana malipo yake ya saumu mengi sana. Sasa utaharibu mwenyewe. Kwa hiyo inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa watu wenye kusubiri ujira wao pasina hesabu. Lakini qala Allah, akasema Allah mtukufu, istainu bisabri wassalah. Jamani, takeni msaada nyie mambo yenu kwa subira, takeni msaada nyie mambo yenu kwa nini? Kwa swala. Sasa wangapi leo wakipata mambo wanakuwa na subira na swala? Zaidi zaidi simu, alhabibi, hebu mtafute mtu aniazime 100,000. Shehe, umeswali saa ngapi? Takeni msaada mambo yenu kwenye nini? Subira. La pili nini? Wewe umeswali rakaa mbili saa ngapi? Si umepata na jambo shehe? Wewe unaumwa, hela huna, mtihani unaanza tena kuongeza mitihani mingine. Unajua kuomba tena mtihani, kuomba tena kuna mitihani miwili, tunajua hiyo. Uombe upewe, ukinyimwa mtihani mwingine wa aibu. Umejielezea shida zako pale, mtu anakutolea nje. Halo, ndugu yangu bana, na shida na 10,000 tu sasa. Unajua kabisa anayo. Sasa mimi sina. Kumbe na yeye moi moi na sasa hivi huyu jamaa amezidi naye. Ndio maana Allah subhanahu istainu bisabri, takeni msaada kwa mambo yenu kwa subira wa sala. Swala unamwelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sifa ya Allah anapenda anavyoomba, anapenda yeye anafurahi tunavyomuomba. Kinyume na mwanadamu, utamuomba leo litakwambia tena lenyewe, shekhe, mlango iko wazi. Mwanadamu, njoo muda wowote shekhe, ukija na wewe takupa. Muda mwingine shehe, unaweza ukampigia simu tu ya salamu, utakamsalimia. Yale ndo yale yale. Kwa istainu bisabri, jamani, takeni msaada mambo yenu kwa sabra, kwa subra wa swala na swala. Kwa sababu gani? Inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, maa sabirin, yupo pamoja na watu wenye kusubiri, yupo pamoja na watu wenye kusubiri. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaweka harfu tawkidi, kwamba akaweka msisitizo kabisa. Harfu tawkidi maana yake harfu ya kusisitiza. Inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, maa sabirin, yupo pamoja na watu wenye kusubiri. Sijui je, umepata kijambo, huwa na subira kidogo. Ndio hapo akawa anasimulia shekhe mmoja, yeye akawa ameumwa, walikuwa wanakaa sehemu, alivyoumwa yeye kila mtu akajua fulani anaumwa. Akakutana na kiumbe shehe, ikakutana pale, akakutana na Shekhe Muhammad bin Ayubu, Allah amrehemu na linanurishe kaburi lake. Alipokutana na Shekhe Muhammad bin Ayubu akamwambia, yule alikuwa ni mwanafunzi wake Shekhe Walidi, anamwambia wewe bwana vipi? Sasa shekhe, naumwa leo, nimeamka ovyo. Akamwambia njoo, unaona jicho hili? Mimi naumwa leo siku 40. Umesikia nimelalamika kwa mtu? Wewe cheki ulivyokaa hapa, kila mtu akija hapa anajua unaumwa nini shekhe? Siku 40 wewe. Hebu kuwa na subira wewe. Sasa wewe unaumwa leo tu, mwenzako ana siku 40 na anaendelea shughuli zake, wewe unalalamika kila mtu ajue bwana. Oh, inna Allaha ma'asabirina shekhe. Na hiyo haya watu wengi wanaijua sana, lakini hawaishi nayo. Inna Allaha ma'asabirina, kila mtu anajua inna Allaha ma'asabirina, masabirina, tena sio ma'asabirina, masabirina. Sio masabirina mmeitoa wapi? Sawa eh? Kwa hiyo aya nyingine tumalizie ya mwisho hii, muda wa Isha umefika. Nadhani kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha tutaendelea na hadithi katika huu mlango. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Muhammad aya nambari 31, wala nabluwannakum, tutakutieni nyie misukosuko eh? Lazima tukutieni misukosuko shehe. Wewe unasema na mimi nimeamini eh? Unasema na mimi muumini bwana, mimi nataka niende Jannatu Firdaus.
Sasa Jannati Firdaus unataka uende kama mwali, watu wakusindikiza ana meremeta sasa hivi, unataka uende Jannati Firdaus? Wenzako wamepigania dini, meno yameng'oka, unataka uende kama mwali, watu twende pale ana meremeta sasa hivi. Nataka Jannati Firdaus. Wallah subhanahu wa ta'ala, sasa kama mnataka tutakutieni nyinyi misukosuko, tutakutieni majaribu. Sasa nani khairu khalqillah? Nani huyo? Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allah akamtia matatizo, misukosuko kweli kweli, kamtia matatizo Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 8 kama sio 8 10, Muhammad yatima. Sasa kama sio matatizo hayo, si ndio hivyo? Lakini huko ndugu ndio wanampenda kweli kweli. Miaka 8 Muhammad yatima kwa baba na mama kakamilika. Lakini bado Muhammad baadaye alipokuwa mtu mzima, sio, akaja akapata hurul aini wake, hauraul aini wake. Maana hurul aini ni wengi, mufradi yake ni hauraul aini. Lakini sasa kila siku mimi Allah akanipe mahurul aini, unataka swala zako zenyewe hivyo, unataka mahurul aini. Hurul aini shehe, mimi ana swala inshallah. Allah asikunyime hata 40 inshallah. Hauraul aini Allah subhanahu wa ta'ala akampa Bi Khadija, lakini muda huo na baba yake na mwana, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akamtia misukosuko. Hawa wote walikufa mwaka mmoja. Huyo ndio Muhammad ibn Abdullah, wote wamekufa mwaka mmoja Sheikh. Mpaka mtume akauta mwaka wa huzuni, katoka Muhammad asabasa, labda hapa kwangu hawanielewi na misukosuko, niende Taifu nikawalinganie. Kafika kule kapigwa. Kapigwa tena, sio kupigwa kimashamashara, kapigwa kweli kweli. Unampiga kama mwizi, huyo huyo huyo, piga madamu. Jibril kachukia. Jibril anasema, Muhammad, niambie niwafanye nini hao? Niwasagesage nini hao? Angalia kiumbe huyu mtu Muhammad, mtu akataja Muhammad, unasema Muhammad ni mtu kama mtu, nikiwa karibu yako na kutandika makofi wewe. Amepigwa Mtume Muhammad, Jibril anakuja anasema, bana, niwaambie wamefanya nini? Asa waache. Unaweza wewe? Wewe mtu leo kama tukakutukana na babu yako mchawi halali. Halali sasa. Sasa Muhammad amepigwa kama mwizi anapigwa, Jibril asaniambia nifanye nini? Sasa waache. Huenda hao hawajaniamini bwana. Huenda katika vifua vyao watatokea watu walioniamini, na walitoka wanawazuoni kweli. Wewe unasema leo albashar kalbashar, lakini ile subira yake sikatoa wanawazuoni Taif wakubwa kweli kweli, wakawa wanategemewa. Sawa je? Sasa Allah Subhanahu wa ta'ala lazima tukutieni nyema hata na'lamul mujahidina minkum, mpaka tufahamu wakina nani wapo jihad. Ndio tutakutieni misukosuko afu tuone nani anashindana na nafsi. Sasa kuna jihadi ya nafsi, basi tutakutia misukosuko hiyo. Afu tuone kweli unashindana na jihadi hiyo au mashaka tu. Yanga na Simba anacheza tarehe 1, kuna tarawih, tutaonana. Hiyo ndio jihadi yenyewe hiyo, tarehe 1. Si bado wiki moja tu. Tutaonana. Sheikh swali wallahu leo. Hiyo hata useme nini Sheikh, watu watakuacha. Hata ukiwa wai mapema hiyo. Yanga na Simba. Tarehe 1 ile Sheikh, alhamdulillah wote watakuacha. Na Allah ajalie watakaotuacha wakafunga, tuseme amina.
Amin.
Sasa wakituacha wote basi watatoa suluhu. Lakini minkum almujahiduna almujahidina minkum, waliopigana jihadi miongoni mwenu waswabirina, mpaka tuwafahamu watu wa jihadi na watu wenye subra. Subra lazima, ili tukufahamu, na subra ni matatizo ya kupata Sheikh, sababu malipo yake ni makubwa. Lazima matatizo ya kupate, na kisha kupata matatizo tutajua huyu bwana subra au huyu bwana nini. Mimi na ndugu yangu kabisa asema mimi mara subira yangu ndogo bwana. Asema kabisa haya mambo ya malipo, mimi subira yangu ndogo bwana. Sasa akakaa akaja akamuona kuna watu juzi wameletewa visu, hawajaangalia chini, wanaanza wewe bwana, mbona umekuja visu hivi? Yeye akapata sababu ya kusemea sasa, mimi nilikuwa najiona subira ndogo, kumbe hapa msikitini watu wamefunga wote, hawana subira. Angalieni chini huko. Yaani mnashindwa kuangalia chini tu. Subira zenu ndogo. Naye akapata sehemu ya kupumulia. Basi inshallah muda umekimbia sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala Atufahamishe katika dini, atujalie ukweli wa kumfuata yeye, atukubalie somo zetu, atujalie tuweze kuipata Lailatul Qadri. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa faqina faqina lana barakatin lana fi dinina qutri mutadhakar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.